Kila kitu kiko fresh sana. Aha. Kwa hivyo Coach Mwinamo, umepata ushindi, labda mtazamo wako ulikuwa upi leo hii?
Game ilikuwa safi.
Naam.
Tumepata ushindi na nafikiria tu ni kujiprepare for the semis kuanzia kesho.
Naam. Naam. Ehe.
Ya vijana walipata mabao mapema which we wanted.
Naam.
Yeah, na fans naona wamekuja, ni game imekuwa sawa.
Kuna mchezaji mwite Opio Dickson. Labda ni mchezaji ambaye tutarajie makubwa sana kutoka kwake, manake tumemwona anapoingia anafanya makubwa sana.
Yeah, ni mchezaji mzuri, anafunga na hiyo ndio maana ya kuwa na mchezaji kama huyo.
Naam. Ni maana ya kuwa mchezaji kama huyo. Labda katika ehe.
Unakuwa ni talisman, lazima anakumalizia game mapema.
Aha.
Hiyo ndio hali ya game.
Katika kaunti ya Kakamega labda unaona kuna yule ambaye atakuwa na kutoa kijasho?
Timu zote za kaunti ni nzuri.
Naam.
Yeah, unaweza ongea tukishacheza nazo. So tutachukua game mbili itakuja moja moja.
Aha.
Kikuja tunapambana nao, lakini all the teams are good.
Kwa faida ya yule mtazamaji, yule shabiki wa Musingu High School, atarajie yapi katika msimu huu mwaka 2026?
Sisi tu we want to go for the top level.
Naam.
Hatuchezi ati tunachezea hapa.
Naam.
We want to produce the best and give the best. Sisi, yeah, hiyo ndio tunaangalia. Na
Kwa hivyo you are not going for less.
yeah.
You are going for the bigger thing.
Yeah.
Asante sana Mwinamo, na kutakia wakati mwema. All the best baba.
Asante.
Thank you so much.
Haya.
Huyu ni